Wa Simba, Muddy Simba.
Oyo na mwanangu, kama kawaida ndugu yangu.
Mambo vipi? Mnyama leo mwenyeji katika mchezo huu hapa Kariakoo Derby, Dar es Salaam Derby, mnamkaribisha Yanga Africans.
Yeah.
Kwa namna unavyotazama kikosi chako, mchezo unaozungumziaje? Watatoka?
Mimi nasema mchezo ushakwisha, mchezo ushakwisha, na ukizingatia ushindi tumeshinda kuanzia jana Babra kukamilisha lile zoezi la kuondoa GSM, na tunasema hivi, yani leo Yanga anapigwa tatu. Mchezo ushaisha. Tangu jana wanahangaika, wameshindwa. Yani tumebana paka password. Ina maana tatu imeisha, tatu imeisha. Password tumezibana zote.
Kitu gani ambacho kinasema kinakupa ujeuri kwamba tatu na mchezo mshaumaliza?
Yani kikosi changu jinsi kilivyo na sasa maandalizi yaliyofanywa sasa hivi yanatisha, yanatisha. Nasema hivi, tuingieni uwanjani dakika 90 tuzione. Yani hapa piga ua garagaza. Leo Yanga anapigwa tatu. Yani hatoki tatu. Yani mapema tu hii leo.
Ndio bwana, jana mmekataa kuvaa nembo katika huu mchezo na mpaka sasa hivi mnaonekana kufanikiwa. Una lipi la kuzungumzia kuelekea katika huu mchezo?
Kwanza tunampongeza CEO wetu kwa sababu CEO wetu ni jinsi alivyokuwa madhubuti ndio aliyotokea kilichotokea, kwa sababu kitu tulichokuwa tunakitaka ni ufafanuzi. Hakuna kitu kinachoendeshwa bila kuwa na ufafanuzi, bila kuwa na wawakilishi kwenye jambo. Kwa hiyo tunachosema ni vipi, ili ujue Simba ni kubwa, ndio maana leo imewezekana kwa sababu ya ukubwa wa Simba na kuwa na watu wenye elimu katika Simba. Hii ni faida. Yaani mwanamke mmoja amewashusha watu 7 waliosaini mkataba. Kwa hiyo hiyo inatisha. Yaani tunachosema hivi sio, yaani wewe una baya. Tunachosema ni hivi, tuingieni uwanjani, pointi 3 muhimu, goli 3 zimekwisha. Asante sana ndugu yangu.